Wa zamani, by the way, hatuendi mbali sana na of course wa mbili unakuwa najua unajua kuhusiana na makosa ya kimtandao.
Ukiwagusa TCRA babu.
Na wenyewe wanakugusa fresh kabisa. So mwanamuziki wa Bongo Flava anafahamika kama Godfrey Tumaini,
Yeah, Dudu Baya
Dudu Baya mwenyewe amefikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, na anakabiliwa na shtaka la kutumia lugha chafu mtandaoni. Na hii sio mara ya kwanza. Haya matumizi ya lugha chafu kwake imekuwa ni kama
anayachukulia poa hivi, afu anaona kwamba bwana nitafikishwa, afu yataenda yataisha.
basic need kwake. Sawa, wakili wa serikali anayefahamika kama Hilda Kato yeye amedai kwamba mshtakiwa alitenda kosa ilikuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka jana.
Yeah.
Sawa, ambapo aliandika lugha ya matusi kwa Joseph Kusaga. Tunafahamu Jose ni nani, Big Joe tunamuita kwenye mitandao ya kijamii wa Instagram na kuisambaza. Big Joe ni bosi wa
Kusaga, bosi wa Clouds Media.
Clouds Media, au sio bwana?
Yeah.
Yeah. So inaelezwa kwamba hiyo barua imedai Joseph ndo mmiliki wa kituo cha utangazaji cha Wasafi. Yaani Dudu Baya alichokiandika ni kwamba Joseph Kusaga ni mmiliki wa kituo cha utangazaji cha Wasafi na amekisajili kwa jina la mke wake. Lakini pia kuna sentence nyingine imeendelea hapa ambayo design kama naomba pia na mimi niwe mstaarabu na waheshimu TCRA na waheshimu wasikilizaji wetu kwamba ili neno limekuwa zito kidogo ndugu yangu wewe mwenyewe kwenye hii barua.
Yeah. Neno zito, neno zito.
Barua tunayo studio. So ili neno zito, ili neno zito ni ili hapa neno zito kwenye hii barua. Unaona mambo haya. Tanzania sisi tuko fresh kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo bwana mshtakiwa amekana kutenda kosa hilo na upande wa jamhuri umesema upelelezi umekamilika. So Dudu Baya yuko nje kwa dhamana na itarudi Januari 28. So ni kama next week anapanda tena kizimbani.
Ni wiki ijayo tu, sio mbali sana.
Yeah, anapanda tena kizimbani na tutajua ukweli uko wapi kati ya alichokizungumza ama alichokiandika kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengine kama hayo.
Tuwakumbushe tu wasikilizaji wetu kwamba Dudu Baya alikuwa na hizi kawaida mwaka jana. Mwaka 2020 alikuwa akiposti sana viklipu akiwaongelea watu. Vingine kwa mazuri, akiwatetea. Kwa mfano kama ile Bongo Star Search alijaribu kuwatetea na wakapata stahiki zao, lakini kuna baadhi ya vitu alikuwa akivifanya haviko sawa. So tusubirie uamuzi wa kesi hiyo utakuwaje na nini kitatolewa kwa Dudu Baya au uamuzi gani utatolewa na mahakama.
Top.